Nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tumeiona hotuba yetu ya kwanza ikitueleza kwamba kila kitu kina misingi yake. Kitakapoharibiwa misingi yake, hicho kitu kimekufa na kinaondoka. Kadhalika tukaona hii dini ina misingi yake, na miongoni mwa misingi mama ya hii dini ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na likikosekana hilo, basi dini ya mtu imeharibika, dini imeharibika. Ibadallah, enyi waja wa Allah, katika hotuba yetu ya pili sasa tutizame mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kunako nyakati, kunako zama, lakini pia tutizame maamrisho yake anachotuamrisha katika hizi zama na makatazo yake anayotukataza katika hizi zama, kisha tukafanyie kazi. Ibadallah, miongoni mwa mazuri ya hii dini ni kwamba hii dini imetufundisha nyakati na zama na namna ya Waislamu sisi kuwa katika nyakati hizo na zama hizo. Dini ikatufundisha nyakati tutakazokuwa sisi, ikiwa mfano jambo la dini limestawi kila sehemu, dini ya Allah ina nguvu, watu wako chini ya dini ya Allah, ikatufundisha watu inabidi tuwe vipi na mambo yaende vipi. Lakini pia dini haikutuacha hivyo hivyo. Dini ikatufundisha wakati pia ambapo sisi tutakuwa ni wanyonge, hatuna nguvu, hatuna sauti, tuwe vipi na tufanye nini wakati huo? Nataka niseme hivi, miongoni mwa masomo ya hii dini ni kutufundisha somo linaloitwa alama za nyakati. Muislamu mjanja ni yule anayejua somo hilo la alama za nyakati. Na tunapotaja ujanja hatumaanishi huni. Mjanja ni yule anayejua. Utasikia fulani mjanja bwana, maanake anajua kuliweka jambo pahala pake. Na hapa ndo narudia jamani, tunapokazia watu kuisoma dini yetu, watu hatutaki kusoma. Wewe utajua vipi somo la alama za nyakati wakati darasa ustadhi akiweka darasa, mfano kama msikiti huu una darasa, lakini utasikia wanafunzi wanakuja ni wawili, mmoja, watatu, na huu mji una watu wengi. Utajua vipi wewe somo la alama za nyakati? Na itakapokuja fitna itakukumba wewe, si ajabu ukapoteza maisha wewe, kwa sababu hujui somo la alama za nyakati. Muislamu inabidi uwe mjanja. Muislamu inabidi ujue dini imekufunza vipi kuhusiana na zama, kuhusiana na watu ambao wanakuongoza na kuhusiana na nyakati. Ufahamu watakiwa useme nini wewe wakati gani, na watakiwa usiseme nini wewe wakati gani. Ibadallah, katika hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud as-Sijistani na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Yazid al-Qazwini al-ma'ruf ibn Majah katika sunani yake Sunan Ibn Majah, na al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullah ta'ala ajma'in. Hawa wamepokea hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Amr bin al-As, anatuelezea, anasema sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama nahnu hawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bainama nahnu hawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakati ambao sisi tulikuwa tumemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakuwa ni wenye kumzunguka, na hii imekuja katika upande wa masomo watu wanajua kaida. Sasa tulipokuwa sisi wakati tulipokuwa tumemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumemkalia duara mbele yake, idhakara alfitna, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja fitna, akaanza kutaja fitna, mambo yatakayojiri, mambo yatakayokuwa, nyakati zitakazokuwa. Faqala, katika yale aliyoyataja sahaba anatunukulia, Miongoni mwa yale aliyoyataja akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytumun nasa qad marijat uhuduhum wa khaffat amanatuhum wa kanu hakadha fashabbaka baina asabihi. Anasema sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja fitna akasema, mtakapowaona watu qad marijat uhuduhum, ahadi zao zimechanganyikana, hazijulikani za kweli na za uongo, mambo yashakuwa vice versa. Anayeahidi katika 20 anayetekeleza ni watano, kwa kumechanganyika changanyika. Marijat, wanawazuoni wanatafsiria hili neno ni ikhtalafat wa qalla alwafa'u biha, mambo ahadi zile zimechanganyikana, hajulikani nani mkweli. Mkuulizeni nyinyi, hizo zama zimefika bado? Zama zimefika. Wakikuahidini 50 watakaotekeleza ni watano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja fitna, anawaambia masahaba, mtakapoona watu ahadi zao zimechanganyikana changanyikana, hazijulikani, wa khaffat amanatuhum, na uaminifu wao ukawa ni mchache, uaminifu kwa wao ukawa ni mdogo, hakuna tena uaminifu. Unayemwamini ndiye anayekufanyia jambo usilitarajia. Unayempa amana yako akuhifadhie ndiye anaitumia yote, na ukipiga simu anakata. Anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, tutakapoona hali imekuwa hivyo, ahadi kwao wanazijulikani, zishachanganyika, uaminifu kwao umekuwa mdogo, wakanu hakadha. Anasema na haya mambo yakawa yamechanganyikana kiasi kwamba ikawa hakadha. Sahaba anasema washabbaka baina asabi, akaingiza vidole vyake kwenye vidole vingine. Sema hali ikawa imekuwa hivi, wamechanganyika, mambo yamechanganyikana, hayajulikani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hivyo katika kipengele hicho, sahaba qala faqumtu ilayhi faqultu, huyu sahaba Abdullah bin Amr bin al-As asema, mimi nikasimama mbele yake, nikasimama nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu, nikasema kaifa afalu inda dhalika ja'alani Allahu fidaka, mbia ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wakati huo mimi nifanye nini itakapokuwa hizo zama nimezidiriki, anitoe mimi fidia, ja'alani Allahu fidaka, Allah anifanye mimi kuwa ni fidia yako ewe Mtume wa Allah. Haya ni maneno ya Kiarabu akiyazungumza kujitilia jambo uzito. Mtakapoona hizo zama sasa mambo yashakuwa ni vice versa, yanachanganyika, yajulikani. Je, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, kaifa afalu inda dhalika, nifanye nini sasa wakati huo mtakapoudiriki? Sikiliza anachomwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungua masikio wewe Muislamu. Haya ndo malengo ya hotuba yangu. Kokote nilipotoka nilikuwa nataka nidondokee hapa, tuyaelewe maelekezo na makatazo na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tujue ni nani aliyetuamuru na tufanyie kazi. Alipomwambia nikizidiliki hizo zama nifanye nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ilzam baitaka, la kwanza kabisa lazimiana na nyumba yako, kaa kwenye nyumba yako. Ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako, yani maana yake la takhruj fihi illa bihaja, usitoke ndani ya nyumba yako isipokuwa kwa shida maalum. Yaani wakati wa mambo yanapokuwa vice versa, sio kuandamana. Elewa, sio kama mnapambiwa nyinyi, mambo yamekuwa vice versa, ni ilzam baitaka, kaa nyumbani kwako, lazimiana na nyumba yako. Maanake la takhruj, usitoke ndani ya nyumba yako illa bihaja, isipokuwa kwa shida ambayo haina budi, inakubidi wewe utoke. Elewa mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua hii. Wakati huo Muislamu sio wakati wa kukaa vijiweni, kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, walileta hili laletwa hili. Wakati huo mambo yashachanganyikana, wakati wa fitna, ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako.
Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo kumwambia hilo tu, akaendelea kumwambia atakapozidiriki zama hizo, akamwambia wamlik alaika lisanaka. Pia la pili, zuia ulimi wako. Wamlik alaika lisanaka. Wakati huo ukishaona mambo yanachanganyikana, ya uongo ni yanafanya ya kweli, ya ukweli hayasikiki. La pili, zuia ulimi wako, usiwe ni mwingi wa maneno, usiwe ni mwingi wa kuzungumza, hata kama mambo unayajua na unayaona ni kweli na unaona ni uonevu, lakini wakati huo zuia ulimi wako. Hizi ni amri hapa, ndio maana nikazitaja zile aya. Anaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Muislamu afanye nini wakati wa fitna? Anamwambia zuia ulimi wako. Kwa hiyo elewa wewe Muislamu, wale wanasiasa wanaotuambia sisi kuwa tutoke tukaandamane tukazidai haki zetu, mambo yameenda tofauti tofauti, wanatuongopea hawa, wanatuibia hawa. Waislamu haki zenu, mbona hamuoni nyinyi hamna haki hii na hii na hii? Au hawataji, lakini wanaonyesha kwamba watu tumedhulumiwa, hamuoni si mashehe walifungwa, si na nini na nini. Fahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokwambia wakati huo mambo yashakuwa tofauti tofauti. So kuungana na wanasiasa wewe Muislamu, bali ni kukaa ndani ya nyumba yako na kuzuia ulimi wako, sio maandamano. Tunapokuwa tunayataja haya, kuna watu wanaohisi kwamba sisi wetu tumenunuliwa na wanasiasa, tumenunuliwa na tawala. Tunazungumza mambo haya kana kwamba sisi twalikuwa vipi kutizama sisi hiyo nauli ya kuja hapo kutoa hutuba tunachangiwa na nini? Sasa tunanunuliwa na nini? Twayasema haya kwa sababu ndio mafundisho ya dini yetu. Wakati mambo yanapokuwa vice versa, sisi dini inatuelekeza vipi? Jambo yanatuumiza, lakini dini imetuelekezaje? Ni kuzuia ulimi wako. Ewe Muislamu uliokuwa humu, ukitoka hapa tena usiungane na wanasiasa hao wanaokuambia toka uandamane. Ndio maana mwavunjwa nyinyi viungo vyenu, kwa sababu mmejasi dini yenu, hamtaki kuisoma dini yenu, ya kukuteni haya yanayokukuta. Ndio maana mwakufa nyinyi, kwa sababu hamjasoma alama za nyakati. Uislamu umewafundisha vipi muwe vipi nyinyi wakati wa zama ambazo mambo yamechanganyikana. Sasa Muislamu inatakiwa uwe mjanja na ufahamu wakati gani ufanye nini na wakati gani ufanye nini. Hawa hawa wanasiasa wanaotuambia kwamba watu tunadhulumika, mbona haya mambo yanapokuwa rais si Muislamu hatuyaoni? Twayaona wakati anapokuwa rais ni Muislamu. Na si mmechaguana nyinyi wenyewe kwa kanuni zenu mlizoziweka. Mmeweka kanuni zenu na mmechaguana wenyewe. Leo hii mwataka kutuhusisha sisi katika hayo mambo mlioyaweka nyinyi. Sisi tuna kanuni zetu. Na tuwaambia kama kweli nyinyi mwasema watu watoke wapaze sauti, mwapaza sauti kwa ajili ya haki, mbona mambo yetu ya Kiislamu yanautumiza mnyapazii sauti? Hapa nchini watu siku ya Jumamosi na Jumapili watu wafanye kazi, wanaenda katika ibada zao. Lakini sisi siku ya Ijumaa kama leo, yawezekana hapa kuna wafanyakazi wanasema hutuba imekuwa ndefu na wahi kwenda kazini. Mbona haya sasa mtutetei kama nyinyi watetezi wa haki? Mbona kuna mambo mengi yajulikana? Nyinyi maaskofu nyinyi, mbona kuna fungu linaingia kwenu nyinyi kutoka katika hazina ya nchi? Mwapokea nyinyi mishahara, lakini katika upande wa Waislamu kitu hicho hakuna. Mbona nchi za Kiarabu zilipotaka kutuingizia misaada huko, nyinyi makanisa nyinyi mliandamana na kulizuia hilo jambo lisiwepo kwa Waislamu? Mbona kadha na kadha na kadha, mambo ni mengi. Sio kuwa sisi hatuyajui, twayajua na yako yanayoumiza zaidi ya hayo, lakini Uislamu haujatufundisha kuandamana, wala Uislamu haujatufundisha kwanza kuwasema watawala kwenye vyombo vya habari na kuwasakama na katika vijiwe vya kahawa.
Wakati wa mambo kama haya tunatendewa sisi Waislamu, ndio tumeambiwa hivi, ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako, wa amliki alaika lisana, na zuia ulimi wako. Kwa sisi tulibidi tuseme jamani, Ijumaa tunaomba na sisi tusiende huko, lakini tunanyamaza kwa sababu ndio mafundisho ya dini yetu. Ilibidi tuseme na sisi tupate ruzuku kutoka serikalini huko, lakini Waislamu tunanyamaza. Sio kuwa hatuyajui, twayajua, lakini twanyamaza kwa sababu Uislamu umetufundisha watu tunyamaze, huku tukimwomba Allah tabaraka wa taala tufanyie wepesi. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe Muislamu, elewa hawa wanasiasa hawa wanaotafuta ugali wao, wanaotafuta mambo yao, usijiunge nao. Uislamu haukuamrishi wewe huwe hivyo wakati wa zama kama hizi. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, akaendelea kumwambia huyu mtu au kutuambia sisi tufanye nini wakati wa zama za fitna zinapodhihiri. Akaenda kumwambia wa khudh bima ta'rif, na uchukue na kufanya kile unachokikiri, unachokikubali kuwa hiki ni sawa, ndio kifanye. Wadaa ma tunkir, na uliache lile ambalo unaliona kuwa haliko sawa, unalolipinga na kulikataa uliache. Kisha akamwambia hivi, sikiliza hapo pa mwisho, wa alaika biamri khasati nafsika, na wakati huo utakapoona mambo ni face face, basi wakati huo angalia nafsi yako wewe mwenyewe. Wa alaika binafsika wa alaika biamri khasati nafsika, angalia jambo la nafsi yako. Muislamu angalia, hivi mimi kula napata au sipati? Napata. Aha, kwangu mimi nimezuiliwa kuingia ndani ya nyumba yangu, sijazuiliwa, sizuiliwi. Watoto wangu wanafanya ya kwao, hawafanyi, wanafanya. Riski ninapata, natoka kwenda kufanya kazi au siendi? Naenda. Sikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mtoke mwandama akwambia hivi, na angalia jambo lako wewe mwenyewe peke yako. Sasa Waislamu sisi mambo yetu hayaendi. Kuna mtu hapa ambaye mambo yake hayaendi. Wewe mlilie Allah, si kutoka mabarabarani kuandamana, si kuwa wengi wa maneno. Tizameni ninyi watu wa vijiweni, wengi wa maneno. Mtume anakukataza, anakuambia zuia ulimi wako. Ukitaka uwajue Waislamu wa leo walipokuwa hawajui somo la alama za nyakati, ingia katika mitandao, tizama comment zao wanazozicomment, tizama watu walivyochafukwa, walipokuwa hawaijui dini yao. Yaani utajiuliza, hivi huyu mtu, ukitizama jina unaona ni Abdallah, ukitizama jina unaona ni Umar, ukitizama jina lake na comment utaona ni fulani ni fulani, ni Waislamu. Tizama anachokiandika. Hivyo kwani huyu mtu haiogopei hata nafsi yake? Tukiacha basi dini haya kutukataza mambo tufanye, hata nafsi yake haiogopei. Yaani wewe wathubutu kabisa kuwatukana watawala wako. Wewe wafahamu Uislamu umekufundisha vipi juu ya watawala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja hata kama wanatupiga na wanatuchukulia riziki zetu, na hayo kwa kuyaona watu wa mengine. Wanatupiga, wanatuchukulia mali zetu, wanaambia tuwatii, tusitoke juu yao, tusiwaseme kwa watu. Nyinyi mwakaa tu mitandaoni na kusema. Ndio maana inawakuta inayowakuta, na ni haki ya wakute, kwa sababu mnaenda kinyume na mafundisho ya dini. Kwa Waislamu mliohudhuria, chukueni hii misingi. Tumesema dini na misingi, na inapoachwa misingi imeachwa dini. Hii ndiyo misingi tunayoamrishwa wakati kama huu ambao mambo yanachanganyikana changanyikana, wanasiasa wanatuvuruga, watu wanafanya hivi, unakaribia mambo ya uchaguzi hayo. Sisi hayatuhusu, lakini mambo mnapopelekwa pelekwa nyinyi Waislamu, kuweni makini, tizama dini na kufundishaji. Wakati kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia wa alaika bi amri khasati nafsika, na ni juu yako kulitizama jambo lako wewe mwenyewe haswa. Haswa kwa Kiswahili ni jambo lako wewe mwenyewe maalumu. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hivi, wada anka amru ama, na acha mambo ya wote, acha mambo ya watu wote, angalia lako wewe nafsi yako, acha na mambo ya ujumla. Si Tanzania sehemu fulani kuna kadha na kadha, kuna si madini fulani yanachukua. Mtume anakuambia acha jambo la watu wote, tizama lako wewe, mdomo unaenda kinywani, tizama hilo, acha mambo ya ujumla. Hata si unawasemea kina fulani, si unasemea.
Litakalokukuta wewe ujue umeiasi dini yako, na ndio maana limekukuta, lakini pia litakalokukuta linakuwa ni haki yako likukute, kwa sababu umeenda kinyume na kanuni na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Haya ndiyo mafunzo, na mambo kama haya utayakuta katika vitabu vya kiitikadi vya akida vikifundishwa misikitini. Watu wanafundishwa kanuni za dini yao ya Kiislamu. Kanuni ni kadha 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 kadha, usifanye hiki, usiseme hiki. Kwa hiyo nirudi jamani, tunapoyasema haya sisi hatununuliwi wala hatuna mdhamana sehemu yoyote, ila tunayataja kwa kuwa ndio mafundisho ya dini yetu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.